Rais wa Kenya William Ruto hatimaye amevunja ukimya kufuatia maandamano makubwa yanayoendelea nchini humo ambayo yamesababisha vifo vya watu zaidi ya 50 katika kipindi cha wiki mbili. Akizungumza siku ya Jumatano, Ruto alieleza kuwa hatokubali taifa kuingia kwenye machafuko kwa kivuli cha maandamano ya amani. Maandamano yalianza baada ya kifo cha mwanablogu aliyefariki chini ya ulinzi wa polisi, jambo lililozua hasira miongoni mwa wananchi. Hali ilizidi kuwa mbaya pale askari alipompiga risasi raia mmoja kwa karibu wakati wa maandamano ya kulaani ukatili wa polisi. Mnamo Juni 25, maelfu ya waandamanaji walijitokeza mitaani ikiwa ni kumbukizi ya mwaka mmoja tangu maandamano makubwa ya kupinga kodi mpya. Hata hivyo, katika kile kilichoonekana kama hatua ya kuzuia maandamano, polisi walifunga barabara zote kuu zinazoingia katika mji mkuu Nairobi, hali iliyozua msongamano na mkanganyiko mkubwa wa watu. Kwa mujibu wa taarifa rasmi, watu 31 waliuawa na wengine zaidi ya 100 kujeruhiwa kufuatia makabiliano kati ya polisi na waandamanaji katika kaunti 17 kati ya 47. Zaidi ya watu 500 walikamatwa. Mashirika ya kiraia yameendelea kushinikiza matumizi ya njia za amani na ustahamilivu wakati wa kushughulikia maandamano. Huku hayo yakiendelea, kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk alitoa wito kwa serikali ya Kenya kushughulikia sababu halisi za maandamano badala ya kutumia nguvu kupita kiasi. Rais Ruto aliweka bayana kwamba harakati hizi anaamini zimechochewa kisiasa na alilenga moja kwa moja wapinzani wake wa kisiasa akisema nchi hii haitobomolewa na watu wachache wasio na subira wanaotaka mabadiliko ya serikali kwa njia zisizo za halali. Haitatokea, alisisitiza na kuendelea kusema kuwa wamuite majina yoyote wanayopenda, lakini atahakikisha kuna amani na utulivu katika nchi ya Kenya kwa gharama yoyote. Wakati huo huo, maafisa watano wa polisi wamefikishwa mahakamani kwa kuhusishwa na vifo vya mwanablogu huyo na tukio la kupigwa risasi kwa raia. Naibu Inspekta Jenerali wa polisi Eliud Langat, ambaye alishutumiwa na marehemu kwenye mitandao ya kijamii kwa tuhuma za ufisadi, tayari amejiuzulu ili kupisha uchunguzi. Lakini kauli ya Rais William Ruto inayosemekana kuwaagiza polisi kuwashughulikia wahalifu wanaojihusisha na uporaji kwa kuwafyatulia risasi miguuni wakati wa maandamano imezua na kuleta maoni mseto katika taifa hilo. Hata hivyo, maoni hayo yameibuka kufuatia kauli hizi za Rais William Ruto ambao kwa wengi wameita ni ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Hebu tueleze una maoni gani juu ya hili?